Hongera bana.
Asante sana.
Eh?
Asante sana. Jambo jema sana. Limeisha, limeisha, limeisha waandishi wa habari, limeisha.
Hakikisha umewapatanisha. Shilole umefarijika?
Ah, marehemu
Eh?
kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah.
Haya.
Sio mitandao.
Na ndo mashehe. Mashallah.
Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tuko hapa katika msiba wa marehemu Grace Mapunda almaarufu Tessa kwenye tamthilia ya Huba. Naitwa Mama kupitia Bongo 24. Tuko hapa tuzungumze na brother Mutra, naye ikiwa ni moja kati ya watu ambao wamefika katika msiba huu, atueleze pole zake na vile ambavyo alizipata hizi taarifa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam brother.
Pole sana mzee.
Tunashukuru, pole pia kwako.
Posti yako ya mwisho nimeona ulikuwa ukihani msiba huu kwa kutoa pole kwa Grace Mapunda. Vipi ambavyo unajisikia sasa hivi tumepoteza pengo katika sanaa ya filamu na tamthilia Tanzania?
Of course, mtoto anapozaliwa mara nyingi ni furaha, mtu anapoondoka katika mgongo wa ardhi tunakuwa ni huzuni. Kwa hiyo tunahuzunika tu, ni maumivu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu muda aliotupatia kuishi naye kwa nafasi yake Mungu umetutosha, na mimi nashukuru sana nimepata nafasi ya kufanya naye kazi. Yeah.
Ni mara ngapi unazikumbuka ambazo msha kufanya kazi kwa pamoja?
Alifanya kazi naye mara moja. Alifanya naye kazi ya demo kwanza ya series ambayo alikuwa anafanya mpaka umauti umemkuta. Alafu nifanya kazi naye pia wakati tumeanza hiyo series, ilikuwa series yetu ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa na experience nzuri sana, alikuwa ni mtu poa sana kwetu, kwangu hasa, na ilinisaidia sana mimi kwenye safari yangu ya filamu kuigiza na mtu ambaye alikuwa tayari amenizidi kwa kiwango kikubwa sana. Yeah.
Tukimzungumzia Grace Mapunda tunazungumzia wasanii wa zamani sana kwenye sanaa pia, na vitu vingi ashavifanya kwa kipindi hicho. Nakumbuka pia kipindi hicho kijana sana kuliko sasa hivi, pia tumai ulikuwa unamuona kazi zake alipokuwa akizifanya vile. Kipi tunapata kama funzo pia tukiwa kama vijana na hii hali ambayo imetokea?
Funzo kubwa kwanza kufanya kazi kwa passion, kitu ambacho nakipenda kukifanya, unakifanya kwa wakati na consistency. Miaka yote amefanya kwa ubora mpaka umauti umemkuta. So mimi nimejifunza consistency ya kile unachokifanya, discipline na kuheshimu watu na kutokuwa na skendo mbaya kwa jamii. Ukifa, unajua amekufa mtu mzima, imagine angekufa na skendo mbaya ingekuwaje kama vijana? Unajua safari yake ya ujana wake hata sisi hatuijui vizuri sana, lakini tunajua maisha yake ambayo sisi tumebahatika kuishi nayo, so tumejifunza vitu vizuri tu kwake. Yeah.
Huba, Jua Kali, tamthilia ambazo zetu zinafanya vizuri kwa wakati huu kwa sasa na zinawekwa katika rate ya mashindano sana. Wewe upo katika tamthilia ya Jua Kali, huku msibani tamthilia ya Huba. Waambie mashabiki watambue kwamba competition ya kazi sio kiubinadamu.
Of course, si competition ipo, tupo tuna mashindano, lakini mashindano yetu sisi ni ya kujenga, si kubomoa. Tunapushiana, yani unajua eh? Hatupo kwenye comfort zone. Leo Jua Kali tunapofanya vizuri, Huba wanaangalia wapi wenzetu wamepatia zaidi, kwa nini audience sasa hivi wamehamia kwao na wao wanafanya kwa ubora zaidi, na sisi pia tunajifunza kwao hivyo. Yani tunashindana lakini kwa kujenga tasnia yetu. Yes.
Wakati nazungumza na mkongwe Hashim Kambi alisema kwamba wao wasanii wa zamani ambao wamepitia sana kwenye makundi huwa wana umoja sana. Yaani mara nyingi huwa wanajaliana hali, wanasalimiana, wanatembeleana. Sijajua kwa generation yenu ipoje hii.
Sisi of course mambo yamebadilika, si kama zamani sasa hivi. Zamani watu walikuwa wanatembeleana, wanashikana, wanasema twenzetu wataka kwenye kikundi chetu tukashoot. Sasa hivi tunakutana tayari, mtu anakujua wewe ni Mutra, wewe ni fulani, ana story ambayo inakufaa wewe kwa character hiyo husika, anakuchukua. Kwa hiyo tunakutana set, baada ya set watu kila mtu anakimbia na mbio zake, lakini sio kama watu ambao si hatupatani, na tukikutana tunaongea. Ni lifestyle tu imebadilika, lakini tuko the same tu kama zamani. Yeah.
Tumalizie kwa hili, kuna namna ya kufanyika ili kuwa tunaenzi haya mambo, labda isiwe tu labda tarehe fulani tumepotezana msanii fulani, hapana, iwe labda watu wanaweza wakaenda akaangalia kimakumbusho kwamba alikuwepo Grace Mapunda, alifanya hivi na hivi na hivi, kazi zake hii na hii ndio ilikuwa hatari sana, hii na hii watu wamejifunza, hii na hii ipo hivi.
Ipo haja na ishafanyika. Well, leaders hapo juzi.
Ukiacha tu kuwaenzi hivyo, yani kuna sehemu tunaweza tukamwangalia Grace Mapunda labda alishawahi kufanya kitu fulani kitu fulani kimakumbusho yani.
Oh, yes. Oh, tunamzungumzia Grace peke yake, sio wote wa ng'ombe zake, wote ambao washatangulia. Oh, ipo sababu nadhani hii walichokifanya wale labda ndo kuboresha sasa, kuweka tunafika sehemu sasa, unafika unaona filamu kuna, lakini inahitaji budget pia, investment. I think watu walione hili na sisi tuko tayari. Hata najua mimi nishafanya kazi ya kuonekana, siku ambayo nitaondoka katika mgongo wa ardhi, hata interview itatumika pia na inajua itawaliza watu wengi, lakini ndio binadamu lazima tufe, wengine wazaliwe, maisha yaendelee. So ni kitu kizuri kufanya hivyo for good, yeah.
Shukrani sana, pole sana.
Asante sana brother, asante sana.